Na Shemsi.
Ndiyo kaka, niambie.
Safi, mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko fresh.
Habari za kitambo.
Fresh kabisa.
Bwana, mechi ya leo kwanza umefurahia nini?
Nilichopenda zaidi ni timu imechangamka zaidi. Ilikuwa inatengeneza nafasi. Sasa kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, ingawa hatukuzitumia vizuri, lakini tumetengeneza nafasi nzuri.
Mchezaji mmoja mmoja, watu wengi sana wanamtaja mchezaji mpya Bernard Morrison.
Bernard Morrison. Yeah.
Kwako vipi?
Ni mchezaji mzuri, lakini nafikiri mwalimu hata mwalimu amemkataza kuhusu kuchezea zaidi mpira shibobo. Mimi nilimuona 2015 South Africa wakati anachezea Orlando, nakumbuka. Alikuwa ni huyu huyu. Ilikuwa ni finali ya Telkom kati ya Kaizer Chiefs na Orlando. Alikuwa anafanya vitu kama hivi. Sasa kwa South Africa wanapenda shibobo, unajua eh? Yaani niliuliza mbona mnashangilia kitu, timu zote mbili zinashangilia kitu kimoja, na hata akifanya mchezaji wa timu pinzani wa Kaizer Orlando atashangilia, yani wote wanashangilia kwa pamoja. Akasema hii ni shibobo na hii ndio tunapenda. Lakini kwa hicho alichokifanya kwa mimi kiupande wa mpira kubwa duniani huwezi kukuta anafanya hivi. Salah, Messi, Ronaldo wanauheshimu mpira. Kwa hiyo mwalimu pia amemwambia kwamba Bernard unatakiwa ubadilike. Amechezewa rafu, umeiona ile? Siku nyingine anamchezea rafu kubwa zaidi ya ile.
Kwa sababu ya aina
Ya aina yake ya uchezaji. Anatakiwa ile aondoe, awe serious zaidi.
Hebu kimistari sasa. Ki freestyle.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Nashe.
Hapana.
Kionjo bwana kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
Tupe kwa nini hapana?
Kwa sababu leo nipo katika sehemu ya michezo na hii ni sehemu nyingine ya upande wangu wa kazi. Sasa mimi nimkute fundi Selemani mwambie mchonga mbao hapa kati tana mbao. Kwa hiyo sio nzuri. Lakini nafikiri Yanga tunatakiwa tufanye mabadiliko kidogo kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kuna shida kidogo kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi tunashindwa kutumia. Lakini mimi bado namkubali Molinga, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kusubiri watu timu ikaja, ana control nzuri. Nafikiri kama atapata forward mwingine mzuri, yeye akacheza nyuma ya forward, timu inaweza kupata matokeo zaidi.
Lakini Yanga ina washambuliaji wengi sasa hivi, kuna Tariki, Nchimbi, Yikpe na Molinga mwenyewe.
Ndio. Tariki ni mgonjwa, kwa mujibu wa viongozi wanasema ana shida ya nyama za mapaja, lakini Yipe kama unavyoona anatokea zaidi kwenye bench na Molinga huwa anaaminiwa kucheza kama striker namba 1, lakini mimi bado namuona Molinga katika nafasi ya striker namba 2 kwa sababu uwezo wake kukaa na mpira timu ikaja unakuwa ni mkubwa sana, na uwezo wake hata kucheza 1-2 pasi zile na kutangulia, Molinga mimi namuamini sana. Ingawa pengine washabiki wengi hawampendi Molinga, lakini alikuwa katika nafasi ya kuachwa. Nini kilimrudisha? Ni aina yake ya uchezaji na mwalimu anataka mtu aina gani.
Shukrani sana Nash MC.
Asante sana.